Hongereni kwa kupata nafasi ya kuja kwenye semina. Poleni kwa majukumu mbalimbali, lakini Mungu amewawezesha leo muweze kuwepo tena mahali hapa. Maandiko matakatifu yanatuambia, Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mambo haya uliyojifunza kwangu usikae nayo peke yako. Jamani, haleluya. Yachukue kayafundishe kwa kizazi kingine. Kizazi hicho utakachokifundisha na chenyewe kikafundishe. Tena anatumia neno kawafundishe watu waaminifu. Jamani, haleluya. Kwa neema ya Mungu sisi tumejifunza mambo ya huduma na utumishi, lakini tunalifundisha kanisa tunalolichunga. Ndio maana tunaweza tukatoka na kanisa zima kuja kwenye mkutano, lakini hatutaki kuliacha jambo hili kwetu. Nisikilizeni vizuri wanawake, hatujaja hapa Serengeti kama watu maarufu. Amina. Hatujaja kuwaonyesha kwamba tunajua tunaweza. Tumekuja kuiambukiza ile roho njema ya huduma iliyoko ndani yetu kuja kwenu. Hiyo ndio sababu tunatamani tukiondoka sisi hapa, kila mmoja kwenye kijiji alichotoka, sijui ni Lung'abure, sijui ni wapi, na wewe ukawakusanye wanawake wengine. Haleluya. Ukaandae mkutano na wewe wa Injili, ukawaandae viongozi. Wakati askofu naanza kufundisha viongozi kwa mara ya kwanza, nilianza kufundisha sebuleni kwa mchungaji. Nimeenda kufanya mkutano wa Injili, nikamwambia mchungaji mwenyeji, nikamwambia natamani nizungumze na viongozi, naomba niletee hao viongozi. Akaniambia tutakutana wapi? Tulikutana usiku kuanzia saa 2 usiku nyumbani kwake, sebuleni kwake. Wapendwa, haleluya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Hiyo ikaendelea ikakua ikakua ikakua. Leo tunaandaa na chakula, leo na kanisa linajaa. Jana mkurugenzi chairman wa CPCT Bishop Ogola akasema next time tukija anaomba semina iwe ya siku ngapi? 5. Moyo wangu mimi na mke wangu ni kutamani kukizalisha kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu kwenda kwa watu wengine. Nikutakie baraka nyingi za Bwana unapojifunza leo. Na ukae vizuri, jifunze, andika notes, sikiliza kwa makini. Wengine hapa ni wenye viti wa matawi, ni wamama wachungaji, ni viongozi mbalimbali, mnasimamia kwaya, mnasimamia idara mbalimbali makanisani. Ukiondoka hapa kayatumie haya, nenda kamzalie Bwana matunda. Tunataka parapanda ikilia tusiingie mbinguni kama kwa bahati mbaya. Tukiingia tuwe tumeingia kwa sababu ya wokovu, lakini tupate taji kwa sababu ya kazi. Amina wapendwa. Naomba nimkaribishe mke wangu. Sisi tuna watoto watatu, tuna miaka 18 ya ndoa. Huu ni mwaka wa 19. Asante sana. Kwa neema ya Mungu, katika miaka yote hiyo tuliyoishi pamoja, tumemwona Mungu katika hatua zote za juu na za chini. Wapendwa, amen. Mungu hajawahi kutuacha hata siku moja. Tumeutumia muda wetu wote kumtumikia yeye na hatujawahi kupungukiwa. Anatulisha, anatunywesha na anatuvisha. Tutarudi tena Serengeti. Nasema hivi nikiwa namaanisha sio kila ninakokwenda natoa ahadi, hapana. Kwa sababu najua ahadi itanigharimu. Natoa ahadi kwa sababu najua nina maelekezo ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, haleluya.
Bwana asifiwe. Mama Askofu Sosi, Mama Askofu Ogola wa mama wachungaji. Kabla sijaenda kwa mama wachungaji, Mchungaji Maswi wa mama wachungaji, wenye viti wa vyama na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa siku ya leo kuwepo tena nyumbani mwake sisi kama wanawake. Ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda. Siku ya leo tutakuwa na vipindi kama vitatu hivi.
Na ninamshukuru Mungu kwamba mchungaji ametuombea. Na somo la kwanza sitafundisha mimi, yuko mtumishi wa Bwana hapa ambaye Bwana amekwisha kumpaka mafuta. Tutaanza, lakini somo letu la kwanza linahusu maombi. Maombi kama silaha ya mwanamke. Hakuna sehemu yoyote ambayo mwanamke atakaa aache kuomba. Na mahali kokote ambako kuna mwanamke ambaye ni muombaji, mambo huwa yanaenda. Mahali kokote ambako hii silaha haijawekwa chini, inapofanya kazi lazima mambo yatokee. Kwa hiyo wakati huu mtumishi wa Bwana anapojiandaa kuja mahali hapa, naomba nikutie moyo ya kwamba unaenda kupokea kitu kutoka kwa Bwana, na yeye ni mwaminifu Mungu wetu kusema na sisi asubuhi ya leo. Hakuna kitu ambacho mimi huwa nakipenda kwenye maisha yangu, maana huwa ni silaha ambayo haijawahi kufeli. Maombi ni silaha ambayo haijawahi kutumwa mahali kokote ikafeli. Kwa hiyo mimi na wewe kama mwanamke ni lazima tukae magotini pa Bwana kujifunza kwa habari ya maombi, namna ya kuweza kuitumia hii silaha ambayo ni silaha kubwa kuliko silaha zote duniani. Silaha za wanadamu zinaweza kufeli, lakini hii silaha ya maombi haijawahi kufeli. Hata kama kuna vitu unaviona nyumbani kwako vinaenda ndivyo sivyo, na kutia moyo kwenye hili somo, kaa vizuri, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kusema na wewe, na kuanzia leo utaenda kuitumia kwa viwango vingine hii silaha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. No kwa gongwe. Yesu opake. Seba kujiwe. Pray the Lord. Naamini mpaka hapo kuna watu nimewagusagusa kidogo. Basi wakati huu muda wetu ni mchache na masomo yetu yanahitaji pia udadavuzi wa muda mrefu, na ninaomba sasa nimkaribishe mtumishi wa Bwana asimame kuja kuyaleta maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua siku ya leo Bwana, yani ni siku ya kipekee, alafu tuko sisi pekee yetu wanawake, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo sisi wanawake tukishakaa pekee yetu huwa tuna tabia kufanyaje? Ya kujimwaga na kujiachilia na shangwe, nderemo, yani umeona eh? Si unajua kwenye maharusi eh? Kwenye harusi akikosekana mwanamke, hiyo sio harusi. Kwa hiyo mwanamke akiwepo hapa ndani ya kanisa, basi kanisa inakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi leo tutakwenda kujifunza somo letu ambalo linasema linahusu maombi kama ambavyo mchungaji ametangulia kuzungumza. Mwanamke na maombi. Somo letu linasema mwanamke na maombi. Mwanamke ambaye anamjua Mungu, mwanamke ambaye aliyeokoka, mwanamke ambaye anayejua uthamani wa wokovu hawezi kutenganishwa na maombi. Mwanamke ambaye anayemjua Mungu, mwanamke aliyeokoka hawezi kutenganishwa na nini? Na maombi. Maombi kwa mwanamke ni kitu cha thamani sana. Ni kitu cha thamani sana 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 kuliko nguo tunazovaa, kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote tunachoshughulikia. Kitu cha kwanza kwa mwanamke ni maombi, kwa sababu maombi ndiyo chakula chetu. Maombi ndiyo chakula chetu. Hebu fikiria kwamba usipokula, yani hauko kwenye maombi, fikiria tu kwamba haujala karibia wiki nzima au wiki mbili, nini kitatokea? Ina maana maombi ndiyo chakula kikuu katika maisha yetu, maisha ya familia yetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya ume zetu, maisha ya ndugu zetu, maisha ya jamii yetu, maisha ya taifa letu, maisha ya kila maeneo tunayoishi. Yani sisi hasa wanawake ambao tunaomjua Mungu, maombi ni kitu cha msingi sana katika mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwamba mwanamke anayemjua Mungu ameunganishwa na nguvu ya maombi, na hiyo nguvu ya maombi inasababisha maajabu makubwa katika maisha yetu. Hiyo nguvu ya maombi inasababisha maajabu makubwa katika maisha yetu. Mungu atatembea na sisi au sisi tutatembea na Mungu iwapo tutakuwa tumeunganishwa na nguvu ya maombi.
Tutatembea katika uwezo wa Mungu na katika uwepo wa Mungu iwapo tutadumu katika kumwomba Mungu. Familia yako na ndugu zako wanaweza kawa sawa kwa sababu ya nguvu ya maombi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie nini maana ya maombi. Nini maana ya maombi? Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu akitaka kusema na mwanamke, akitaka kusema na mtu yoyote, inabidi uingie kwenye nini? Kwenye maombi. Mungu anaweza kasema na wewe kupitia neno la Mungu. Mungu anaweza kasema na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia vitu mbalimbali ambavyo Mungu anaweza akatumia. Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu kusema na wewe. Kwa hiyo maombi ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakuwezesha wewe mwanamke kutembea katika njia ipasayo na kutenda mambo ambayo Mungu yanayompasa kuyafanya. Kwa hiyo maombi yana nguvu sana ya kumpinga na kufuta kila hila zote za adui shetani. Maombi yana nguvu sana sana ya kupinga na kufuta kila hila zote za adui shetani. Maombi yana nguvu sana ya kupinga na kufuta kila hila zote za adui shetani. Wakati naendelea kuzungumza, nitaomba mwanamke mmoja. Huwa ninapenda wanawake kwa sababu wako sharp. Hivi nikisema wafungue tu Yakobo, na hisi kama wanne watano watakuwa wameshafungua. Naomba tufungue Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Wakati tunafungua hapo, nitakwenda kuelezea kidogo hapa. Maombi yana nguvu sana ya kupinga na kufuta. Maombi yanafuta. Kama kuna hila zozote za shetani ambazo amezipanga juu yako, maombi huwa yanafuta. Ni kweli kabisa. Mfano, unaweza ukawa umekaa mahali hapa. Unaweza ukawa umekaa mahali hapa na vile vile, yani kumbe shetani amekupangia mambo mbalimbali. Kumbe nguvu za giza na wachawi na mapepo ya kila namna yanapanga kwa ajili yako, au yanapanga kwa ajili ya mtoto wako, yanapanga kwa ajili ya mtoto wako ambaye labda yuko shuleni. Yani wewe huwezi kujua. Shetani anatutafuta hasa sisi wanawake tuliookoka, anatutafuta sisi pamoja na familia zetu. Kwa hiyo unapokuwa umekaa magotini kwa Mungu, Mungu anakuonyesha, Mungu anakufunulia ya kwamba omba katika eneo hili, omba katika eneo hili, muombe mama yako, muombe ndugu yako, kuna jambo hili na hili. Unapokuwa umekaa magotini kwa Mungu, unakwenda kupinga, unakwenda kufuta, unakwenda kuharibu kazi ambazo shetani anaweza kuwa amezipanga katika familia yako juu ya watoto wako na kuwa salama. Kwa hiyo maombi yanatuweka katika usalama mkubwa sana. Maombi yanatuwezesha kuweza kustahimili na kuweza kusonga mbele. Maombi yanatupa nini? Uhai na uzima katika maisha yetu. Ninaposema kwamba kufuta na kuharibu, mfano kama kwa wakati huu ambapo tupo katika mkutano, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Watu ni wamefungwa. Wamefungwa na shetani. Kuna vifungo vingi wamefungwa navyo. Kuna mambo mengi shetani aliweka juu yao. Mwingine anaweza kaona kwamba mimi tumbo linauma, sijui kichwa kinauma, anaenda hospitalini, anaenda kupima hivi na hivi, kumbe hakuna ugonjwa, ila yamkini ni ndugu yake au shangazi yake au sijui nani yake amemfunga kwa namna moja au nyingine ili asizae. Unaweza kusema mimi mtoto wangu anaumwa tumbo kila siku, nimehangaika hospitalini. Kumbe kuna mtu amefunga mtoto wako. Kumbe kuna mtu amemfunga ndugu yako. Kumbe kuna mtu amemfunga ndugu yako au dada yako au ndugu yako yoyote. Kwa hiyo Utakapokuwa na maombi kama mwanamke, ukaitambua nafasi yako kama mwanamke, ukajitambua kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninayemjua Mungu, lazima nisimame vizuri kabisa juu ya familia yangu, nisimame vizuri kabisa juu ya ndugu zangu, nisimame vizuri juu ya watoto wangu, kuhakikisha watoto wangu wako salama, kuhakikisha mume wangu yuko salama, kuhakikisha ndugu zangu wote wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposimama mwanamke, shetani hawezi kuchezea. Shetani hawezi kuchezea. Alikuchezea wakati hujamjua Mungu. Lakini wakati huu ambao unamjua Mungu, tena tunaye Yesu ambaye Yesu wakati alipokufa pale msalabani, aliposhuka kuzimu pale, aliposhuka kule kuzimu, aliposhuka tu alikwenda kumnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu. Shetani alinyang'anywa kila kitu. Shetani alinyang'anywa kila kitu. Hana mamlaka yoyote juu yako mwanamke. Hana kitu chochote kile juu yako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutambua ya kwamba mimi ni mwanamke ambaye na uwezo wa kusababisha taifa letu, eneo letu hili hapa likawe salama. Jambo lolote ambalo mnaweza mkaliona katika eneo hili ambalo halijakaa vizuri, hebu jiiteni tu wanawake. Mwanamke mnaitana, mwenyekiti anaweza kawaita wanawake, naombeni tuje siku ya Jumanne au siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi. Jamani, kuna jambo ambalo katika sehemu yetu hili halijakaa vizuri. Mnaingia kwenye maombi. Nikwambie, Mungu anathamini sana maombi na machozi ya mwanamke. Mwanamke ukasema sasa, hii hali hii ambayo tunayoiona hapa, hii ukosefu wa nini tunapata shida wanawake hivi na hivi, haiwezekani. Hata kama mkiwa 10 tu, hata kama mkiwa 5, hata kama mkiwa 4, hata kama mkiwa 2, madam mmedhamiria mkasema sasa inatosha, sasa inatosha. Mwanamke unachukua kitenge, unajifunga kabisa, mnaingia magotini kwa Bwana, mnalala chini, mnamwambia Mungu wa majeshi, angalia sehemu hii. Hatutaki kuona mambo yanayoendelea katika sehemu hii. Tunataka barabara nzuri, tunataka mahitaji mazuri, tunataka sekondari nzuri, watoto wetu wasome vizuri, mahitaji mbalimbali wayapate, kila kitu tukipate. Ni wewe mwanamke kutambua. Ukitambua mambo mengi yanafanikiwa. Ukitambua kila kitu kinafanyika. Nitoe mfano. Nafikiri mmepata ile Yakobo. Naomba tusome kwanza. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Amina.
Tasoma.
Yes.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi mtiini Mungu, pingeni shetani, naye atafanyaje? Si unaona shetani anavyokimbia, anavyoaachilia watu waliofungwa pale kwenye mkutano. Mmeona idadi kubwa ya watu wanaofunguliwa. Ni kwamba tumemtii Mungu na shetani lazima afanyaje? Asarende. Yaani lazima akubali tu kuachilia. Lazima aachilie watoto wetu. Lazima amwachilie mume wako. Mahali ambapo mume wako haendi sawa, una uwezo wa kumwambia Mungu, naomba Mungu wa majeshi shughulika juu ya jambo hilo. Na Mungu anakwenda kuachilia, na Mungu anakwenda kumweka huru, Mungu anakwenda kumsaidia. Hata kama mume wako hajaokoka, ni mlevi kupindukia, yani kiasi kwamba unaona kila siku ni majaribu, likitoka hili linaingia hili. Lakini mwanamke ukatambua nafasi yako, mwanamke ukatambua nafasi yako, mwanamke ukatambua nafasi yako, hakuna jambo linalomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja tulikuwa naye katika maombi kule nyumbani. Yeye huyo mama tulikuwa tunaenda naye kwenye maombi mara kwa mara, mume wake hajaokoka. Walikuwa ni Waislamu, huyo mama akaokoka. Sasa huyo baba ni Muislamu kabisa. Alikuwa anamfuata mume wake kanisani. Tuko kwenye maombi. Anakuja anamfuata. Anaanza kumpigia pale kwenye mlango. Anamburuza hadi nyumbani kwake.
Anapigwa yule mama kila siku, anaumizwa kila siku, lakini yule mama akasema, mme wangu nakupenda, mme wangu nakuthamini, mme wangu nakujali, mme wangu nakupa kila kitu, lakini nikwambie mme wangu nakuheshimu sana, lakini kwa upande wa Mungu wangu sitoweza kumwacha. Aliendelea mwanamke, akasonga mbele, akamtumikia Mungu. Mahali Mungu alipokuwa akimwambia kwa habari ya hivi, yule mwanamke anafanya. Matokeo yake kilichotokea cha ajabu sana. Yule baba kuna siku moja alikuja kanisani na machozi, alilia, alilia, hakujali jinsi alivyokuwa, alilia kaomboleza, akasema, watumishi wa Mungu, ninaomba mnisamehe, mke wangu naomba nisamehe, nimekosa, naomba mnisamehe. Kuanzia leo akapiga magoti, akasalenda mbele ya Mungu, akasalenda mbele ya Mungu, akasema kuanzia leo mke wangu ninakupenda sana, ninakupenda sana, ninakupenda sana, sitosubutu tena kupiga. Siku hiyo akaokoka. Unajua katika eneo lile pale walikuwa wanamfahamu sana kwamba ni Muislamu, yani yule wa ndani. Sasa kilichotokea, alipokuja kuokoka, alikuja akawa mtumishi mkubwa sana, akawa anashuhudia na ubiri, yani hakujali, yani akiona mwenzake yani anaenda peke yake, yani watu wengi kupitia yeye waliokoka. Mimi nilipokuwa Arusha, narudi nyumbani nakuta kundi kubwa la watu ambao nilikuwa najua kwamba hawajaokoka waliokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yule mwanamke alitambua umuhimu wa kukaa magotini kwa Mungu. Alitambua umuhimu wa kuingia katika kiti cha enzi. Alitambua uthamani wa Mungu. Alitambua msalaba. Aliutambua msalaba wa Yesu. Maana Yesu alisema kwamba alipomaliza pale msalabani, alipokufa pale, alisema yote yamekwisha. Alisema yote yamekwisha. Kwa hiyo mwanamke, ni jambo gani ambalo unaloliona ni mlima? Ni jambo gani ni mlima katika maisha yako? Je, ni watoto wanakusumbua? Je, ni mume wako anakusumbua? Ni kitu gani kinakupa shida kiasi kwamba wakati mwingine unakosa usingizi? Yupo jemedari Yesu. Yupo Simba kabila wa Yuda. Yupo amiri jeshi mkuu. Hivi mnajua maana ya amiri jeshi mkuu? Amiri jeshi mkuu. Mnamwona rais? Si wapo wale makamanda maaskari nini wamejipanga pale mstari. Asa amiri jeshi mkuu yeye anapita anakagua gwaride. Amiri jeshi mkuu anapita anakagua gwaride. Watu wote wamesimama vizuri. Sasa tunaye ambaye ni zaidi ya huyu rais wetu, tunaye ambaye ni kiongozi mkubwa, Yesu. Yeye kwanza damu yake ilipodondoka pale Golgotha pale, damu yake ni ya thamani sana. Unajua kilichotokea? Unajua mwanamke kilichotokea? Yaani miamba yenyewe ikakosa mwelekeo. Miamba ilipasuka, miamba ilipasuka, miamba ikakosa mawasiliano, miamba ikaachana, tetemeko kubwa la ardhi likatokea, pazia la hekalu likapasuka. Kwa hiyo jambo ambalo unaona kwamba unaliona ni kubwa ambalo huliwezi, mwanamke, nenda katika kiti cha enzi. Nenda katika kiti cha enzi. Ninampenda yule mwanamke ambaye alikuwa akitokwa damu miaka mingi. Hebu fikiria, tuko sisi tu hapa wanawake. Hebu fikiria ile hali. Ile hali ambayo ukiingia kwanza siku tatu tu, siku nne, yani unajiona yani kama vile yani ujisikia yani kama shida shida fulani hivi, Yani kama kero kero fulani hivi. Hebu fikiria yule mwanamke miaka 12. Yeye kila siku. Kila siku. Sisi wanawake huwa tunaweka vile vidogo vidogo tu. Sasa yamkini yeye alikuwa anaweka Tengi likubwa. Hana amani maisha yake yote. Hana amani. Nahisi alikuwa anaona kwamba mimi Mungu, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini napata mateso ya namna hii? Kwa nini mimi ni tofauti na wenzangu? Wenzangu ninawaona wanatembea wanaenda huku na kule. Unaenda mwanamke kwenye vikoba, unahangaika, unaenda sijui kwenye kufanya shughuli zako. Mwanamke unatoka unawapikia chakula watoto wako, mwanamke unafanya hiki na hiki, lakini yeye alikuwa hana amani. Alikuwa hawezi kuchangamana na wenzake. Alikuwa ametengwa. Hebu fikiria wewe utengwe na jamii yako. Yaani hata hapa, yani hustahili hata kuingia. Yaani hutakiwi hata kukaa hapa. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Yule mwanamke alikuwa anajisikia vibaya sana. Lakini alitambua uwezo wa Mungu. Alitambua nguvu ya Mungu. Aliona nguvu ya Mungu ipo hata katika pindo la vazi. Yaani hata haka alisema nikigusa tu. Yaani nikigusa tu. Mwanamke, mguse tu Mungu. Mguse tu kidogo. Yesu alisema hivi, laiti ungekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Majuzi hapa nilikuwa namuonyesha dada mmoja kapunje karadali, nilikuwa nafundisha somo hilo hapo. Tumekaa tu nilikuwa namfundisha, nikamwambia njoo nikufundishe kitu. Unaona kapunje haka ni kadogo sana. Yaani ni kadogo sana. Kadogo. Lakini kale kapunje kadogo katakuwezesha wewe kubomoa kila kilichosimama mbele ya maisha yako. Kitakusaidia kubomoa kila mlima ulioko umesimama mbele yako. Kitabomoa kila kitu. Unajua wanawake walioko nani ambao hawajaokoka, ambao hawana tumaini la Mungu, wakipata mateso kwa ajili ya watoto wao, watoto wao vuta bangi nini nini nini, yani wakienda kushida nini shida, Hana tumaini. Mwanamke yule ambaye hana tumaini la Mungu, yani unaweza kukuta kila siku pressure za kupanda na za kushuka zote zinakutana. Pressure za kupanda na kushuka kila siku zinakutana. Mara vidonda vya tumbo, mara sijui hiki, mara sijui nini, kwa sababu ya stress za malezi, stress za mume wake, stress za hiki na hiki, stress za maisha. Lakini kwa sababu sisi tunaye Mungu ambaye mwenye uwezo wote, ambaye mwenye mamlaka yote, ambaye anayepindua madhabahu zote za shetani. Hata kama madhabahu za aina gani zitajengwa juu yako, hata kama kuna nguvu zozote shetani, watajikusanya wachawi wote wa mtaa huu, watajikusanya wachawi wote wa mji huu kwa ajili yako. Yaani hata kama jeshi kubwa litakuja mbele yako, lakini Yesu akasema tu, Malaika Mikaeli, ninakutuma juu ya mama Joseph, nenda, kuna jambo hili na hili. Malaika huyu mmoja anakwenda kusambaratisha, anakwenda kuharibu ugonjwa ambao unaosema kwamba umedumu muda mrefu. Hakuna ugonjwa uliodumu muda mrefu mbele za Mungu, kwa sababu ipo nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo inapindua madhabahu zote za shetani, inafuta kila kitu, inaondoa kila uchafu wa adui. Nikwambie, mtoto wako atakuwa salama, atakuwa salama, mume wako atakuwa salama endapo utatembea na Mungu, endapo utasikia sauti ya Mungu, endapo utamjua Mungu kweli, ukatembea na Mungu. Unaweza ukatembea tu barabarani, Yesu akakwambia, hebu pita hapa kidogo, omba kidogo, omba kidogo tu hapa. Unaweza ukapita hapo kwenye kichochoro ukapiga tu maombi kidogo. Mungu anajua. Yamkini mahali ulipokuwa unaenda sio salama. Yamkini ulipokuwa mahali ulipokuwa unapita kuna adui amepanda vya kwake. Kwa hiyo Yesu yeye anaona. Anaona maisha yetu, anajua. Anajua. Yaani hatua zetu Mungu anazijua. Mahali popote unapotembea Mungu anatuona. Kwa hiyo ukatembea na Mungu, ukamsikiliza Roho Mtakatifu, basi nikwambia utakuwa salama pamoja na familia yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia kusoma utasoma nyumbani. Kwanza maombi. Maombi yana nguvu ya kuleta kibali cha Mungu katika maisha yako. Maombi yana nguvu ya kuleta kibali katika maisha yako. Tunamuona Esther. Nafikiri wote tunafahamu habari za Esther. Esther alipata kibali mbele ya mfalme. Utasoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 17. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 17. Utasoma na Mwanzo 39 mstari wa 21. Kama ambavyo tulivyosoma kwamba Esther alipata kibali kuingia kinyume cha sheria mbele ya mfalme. Kwa hiyo walipiga mbiu ya maombi, wakafunga na kuomba siku 3, na Mungu akaonekania. Badala ya kuuawa wote Wayahudi, matokeo yake walikuwa hai na wakasonga mbele. Na matokeo yake Mungu alibadilisha kibao, kitendo ambacho Hamani alichokuwa amekipanga kwa ajili ya Mordekai, Mungu akabadilisha. Unajua Mungu anaweza kabadilisha historia. Mungu anaweza kageuza kile ambacho shetani au watu wamekupangia juu yako, Mungu anabadilisha. Baadaye wewe kuzikwa, yeye ndo anazikwa. Kwa hiyo simama mwanamke katika maombi, na Mungu atakupigania na atakutetea. Tuangalie kwa kifupi kabisa kwamba nini maana ya kibali. Nini maana ya kibali? Kibali ni hali ya kupata neema mbele ya Mungu aliye hai. Kibali ni hali ya kupata neema mbele ya Mungu aliye hai. Zaburi sura ya 68 mstari wa 9. Zaburi sura ya 68 mstari wa 9. Pia kibali ni hali ya kukubalika. Ukipata kibali unakubalika. Utasoma Mwanzo 4 mstari wa 7. Pia kibali ni hali ya uwepo wa Bwana kuambatana na maisha yako. Kibali. Kibali ni hali ya kukubalika, ni hali ya uwepo wa Bwana kuambatana na maisha yako. Kutoka 33 mstari wa 14 hadi 15. Nyingine, kibali ni hali ya kupewa utambulisho mpya. Kibali ni hali ya kupewa utambulisho mpya au jina jipya. Pia kibali, hapo mmemaliza, ni hali ya kupewa utambulisho mpya. Pia kibali, tuishie tu hapo hapo. Kwa hiyo ukidumu katika maombi utakuwa na kibali. Mungu atakupa kibali. Unajua kibali ni kama fursa. Kibali ni kama fursa. Kwa hiyo na pia shetani anaweza kaondoa kibali chako. Usipotambua kwamba shetani anaweza akaondoa kibali chako, yaani hiyo ujue kwamba shetani ana uwezo wa kuondoa kibali changu mimi. Na utasoma Kutoka hiyo sura ya 4 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake tutembee, tudumu katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 23.
Ukitambua kwamba una kibali, Mungu amekupa kibali, utakuwa shujaa kama jinsi Esther ambavyo alivyo shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hadi kufikia hapo, nafikiri tumemaliza somo letu la maombi. Mwanamke, tujitahidi katika kumwomba Mungu kwa kila eneo, basi utamwona Mungu.